Zile project zangu ambazo mimi nimeziplani manake nimezisitisha. Kwa hiyo sio muhanga, na ndio maana mimi nime highlight mahusiano yangu ambayo yako very serious, yako very strong. Ni kujiweka formal, ni kujiweka wa kisasa zaidi. Sijai kuamini kudanki danki au kutembea tembea na watu ovyo ovyo ndio urijali au ndio ushujaa. Sijai kuamini hivyo. Kwa kwenye upande huu hapana kwa kweli. Upande huu hapana kwa kweli, ila wapo comedian ambao, wapo wasanii ambao yani kazi yao ni kutembea, yani ni kutembea na wasanii wake. Msanii akimuita kwa location anamshurubashua ndo anaingia location. Na location ikiisha anamshurubashua, anamruhusu anaenda nyumbani. Wapo, wapo. Na sio, yani sio mwamba, yani sio rijali kwamba mimi yule nimechapa, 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 nimechapa. Kesho kesho kutwa unaposema yule nimechapa, nimechapa, nimechapa. Kesho kesho kutwa utaanza kusema mimi dawa ile nimekunywa, ile nimekunywa, ile nimekunywa, ile na ladha fulani, ladha fulani, ile chungu inavyoanza ile ikifika kooni na yani utakupo unazungumza mambo hayo. Kesho kesho kutwa utakuja kufa katika rika dogo hujatimiza lolote lile. Tiketi zangu zipo kwa mfumo wa kawaida. Kuna mfumo wa kielektroniki na kuna mfumo wa kawaida. Huu ni mfumo wa kawaida kabisa. Ipo designing nimeifanya, yapo material nimeyafanya ambayo mimi nikishika tiketi yangu najua kabisa yes, hii ni tiketi yangu, dimensions, vipimo hivyo, na ni siri. Bado sijaanza kuzisambaza. Nimepanga kuzisambaza siku moja kabla na siku yenyewe. Hata kama ukatokea ufujaji basi hiyo itakuwa na professional. Na mimi naamini hata hao ambao watakuwa wana plani kufuja, jamani, tuoneane huruma jamani. Sisi ni vijana wa Kitanzania, hatuna kazi yoyote. Sometimes tunapata riziki zetu kupitia hizi projects. Kwa hiyo tuoneane huruma. Kama kuna jambazi yoyote au mwizi yoyote au kibaka au tapeli ana shida yoyote kwa hii siku ya tukio langu, anicheki tu DM, ananiambia bwana Mwanya, bwana mimi nimepanga kukutapeli 50,000 ili mimi nimtumie tu ili asiende huko kwenye maufujaji, kwa sababu nikimshika maana yake sasa ndio mambo ya jela, mambo ya kutibuana, mambo ya kuuana uana, kupotezana muda na sio kweli.
Sawa bwana. Kwa tumalize Mr. Mwanya. HARMONIZE anaomba msamaha Posh, nafikiri umeona ameshindwa kurudia Posh naye akamjibu kwa kiasi chochote. Pengine uwakaribishe labda msamaha waje waombane. Pengine mzigo wa Posh
Yule muongo yule. HARMONIZE ni muongo. Lazima ujue kwamba yule Posh yule tayari ni balozi wa vitu vyake vingi sana, amemwattach kwenye vitu vyake vingi sana. Na hakuna ugomvi serious ambao tunaweza tukasema kwamba yes, hii quarrels hii hawa watu kweli wanaachana au wanatengana au hawawezi kurudiana. Kwa hiyo hizi ni mimi naweza nikasema ni propaganda. Imefika point ya HARMONIZE anasema eti yani Pimbi akamsemea kwa akamwombea samahani kwa Posh, Abikubanga akamwombea samahani kwa Posh. Ni vitu ambavyo unaona kabisa yani ni michezo tu hii, yani ni porojo. Kama jambo lingekuwa serious, HARMONIZE ana watu wengi sana wa heshima. Sawa? Ana bi mkubwa, ana sijui mawaziri, ana mapolisi wakubwa, yani hao noma. Angewatumia wale watu wenye busara kwamba jamani, huyu mwanamke bwana, mimi nimezama, naombeni mkaniombee. Wale watu wakituma, wakipiga simu moja kwamba binti, kijana wetu. Lakini fikiria eti Pimbi kabisa anaenda kumwombea samahani HARMONIZE kwa Posh. Yani Pimbi anamuongelesha Posh kwamba yani madam eti HARMONIZE kanituma nimwombee. Yani huyo Posh sasa yeye mwenyewe atakuwa Posh ni kama sasa ni chombo sasa. Yani sio mwanamke, atakuwa ni chombo sasa. Na kama ni chombo, chombo kabisa chenye ukoko, yani chombo ambacho hakisaminiki. Ila hizi ni drama. Tunajua HARMONIZE ni anampenda sana yule binti, lakini pia ni anapenda kuzungumzwa kila muda na kila wakati, kwa sababu pia ya kibiashara ya nanilio ya kimtandao. Kwa na hawezi, kwa sababu HARMONIZE tulikopo naye ndege moja. Ikumbukwe jamani wa Tanzania, nimepanda ndege juzi, nilikokuwa naenda huko kwenye moja ya harakati zangu, nilikuwa naye ndege moja.
Kwa nini unadai kusikiliza tena? Busara hana.
Ana busara yule bwana.
Mr. Mwanya.
Pindi ana busara kwenye mambo mengine mengine huko, mambo ya kupromote vitu vingine vingine huko. Sawa, ana mchango mkubwa sana kwenye game, lakini kwenye jambo sensitive kama hilo ambalo linaamua kabisa hatima ya maisha ya mtu kimahusiano, kwa hapo hapana.